Acha kabisa kuposti content za information, content za taarifa, value content. Hizi ni content ambazo zitakuchelewesha sana. Sasa utasema, mtaalam, kila siku mnatuambia tuposti value content, value. Yes. Unatakiwa kuposti value content, lakini kitaalam zaidi. Elewa neno kitaalam zaidi. Hizo taarifa, hizo information, how to, hizo content za namna ya kujifunza, namna ya kuandika copywriting, namna ya kuandika matangazo, namna ya kujenga misuli. Kila mtu anaweza kugoogle kwenye AI na kaja na hizi taarifa akazitengeneza na akapost. Tofauti ya content ambayo itakuletea pesa sana ni content ambazo sio taarifa, ni content ambazo hakuna mtu anaweza kuziiga, hakuna mtu anaweza kuziiga kwa sababu wewe ni peke yake unaweza kuzitengeneza. Content ya kwanza, transformation zako wewe mwenyewe. Tuseme wewe ni mtu wa afya, mdau mkubwa wa afya. Kwa mfano mimi ni mtu ambaye nakula mara moja kwa siku ama mara mbili. Ni mtu ambaye nimezoea sana kufunga, ni mtu ambaye sinywi kabisa breakfast. Kwa hiyo nikiwa namfundisha mtu kubadilisha maisha yake kwenye afya around haya mazingira ya intermittent fasting, kula mara moja, kula mara mbili, najua ninachokizungumza na faida zake. Kwa hiyo nampa transformation yangu. Huyu mtu akishakuwa mteja wangu, hii kitu ikamsaidia kubadilisha maisha, yeye naye atakuwa amenipa case study ambayo na mimi nitaitumia kama transformation study kwa ajili ya watu wengine. Ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kukikopi, ni cha kwangu mimi. Haya, nitazungumzia stori zangu ambazo nimeishi, namna ambavyo niliingia kwenye afya. Kwa mfano, wakati naingia kwenye afya ni kwa sababu nilipata changamoto fulani ya kiafya, nikaenda kutibiwa. Nilivyokutana na daktari nikamuuliza nifanyaje hapa, daktari hakunipa jibu sahihi la moja kwa moja, na hapo ndipo nilichukua sheria mkononi iliyonifikisha hapo mpaka leo. Nikaamua kuwa mdau namba moja wa afya kwa ajili ya maisha yangu na maisha ya watu naowasaidia. Hakuna mtu anaweza kukopi story yangu, elewa perspective zangu na misimamo yangu. Mimi ni mtu ambaye ninaamini kwamba Afrika sasa hivi ndio destination, Afrika ndio future, Afrika ndio kila mtu anatamani kuja, kwa sababu kuna fursa nyingi ambazo wazungu wanaziona ndio sehemu pekee ya kuweza kukutana na nature, sehemu pekee ya kula vyakula vya asilia, sehemu pekee yenye utamaduni wa kweli, sehemu pekee yenye utalii wa kweli, sehemu pekee ambapo utaishi maisha ya furaha. Na ndio maana nasema Afrika tuna neema kubwa sana. Hivi ni vitu ambavyo mimi kwa perspective zangu na misimamo yangu naelewa ndio ukweli. Mtu mwingine anaweza kukopi lakini hawezi kutetea kwa sababu hana vitu vya ndani. Kwa hiyo hizi ni aina za content ambazo zitakutofautisha na mtu mwingine yeyote kabisa. Kwa hiyo wewe ni coach, upo kwenye fitness, wewe ni coach, upo kwenye saikolojia, wewe ni coach, upo kwenye mambo ya biashara. Achana kabisa na story za kuweka how to content. Zungumzia content za kuambia watu wafanye nini muda gani, eh? Zungumzia content ya kuambia vitu gani wasifanye. Zungumzia story zako, Zungumzia transformation ambazo umepitia wewe mwenyewe, transformation ambazo wateja wako wamepitia. Zungumzia vitu ambavyo havikopeki, na hizi ndio content ambazo AI na hao washindani wako hawawezi kukopi. Hizi ni content ambazo zitakubadilishia biashara yako, na hivi ni vitu ambavyo utavipata hapa kwenye Kiwanda cha Content kutoka kwa Mwalimu wa Wataalamu. Hakikisha umeshare content hii, ilike, lakini pia isave kwa ajili ya kujifunza zaidi.